And leo tupo kwenye mtaa wa National Housing na tunataka kupita kwa watu. Je, wanalizungumziaje hili swala la kutolewa kwa tuzo kwa Eagle Entertainment Award? Na niko na mwenzangu hapa sasa, natamani tupite huko tuone comments za watu. Je, wanazungumziaje hili swala? Bino, uko tayari tuingie mtaani?
Tuondoke.
Ah?
Hey.
Okay, tuondoke.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ngoko TV? Karibu tena hapa katika kusikiliza kile ambacho kinajiri huku mtaani tukiwa wilaya ya Sengerema kabisa, tukisikiliza mambo mbalimbali kuhusu Eagle Entertainment Award kwa mwaka huu 2024. Siko peke yangu bwana, niko na mwanadada Hot T ama unaweza kumuita Salwa Msangi. Kwa majina naenda kama BINB04 na hapa ni Ngoko TV. Sasa bwana, hapa tupo na moja kati ya vijana ambaye nadhani anaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa vijana wengi kwa hapa wilayani Sengerema na pia kwa mkoa, kwa kanda ya Ziwa pia. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko good kabisa?
Anamshukuru Mungu, tuko poa.
Bwana, nashukuru kwanza nimekukuta hapa na umeitikia wito.
Haina shida. Hiyo swala ambalo linahusu vijana ni swala letu sote.
Unajua bwana, wewe ni mtu wa maana sana na kwa upande wa vijana una mchango wako kwa aina fulani. Hasa bwana, kwa hizi Eagle Entertainment Awards, kwa watu kama nyie ambao ni chachu ya maendeleo kwa wilaya ya Sengerema, ni vijana ambao ni watazamiwa yani ya jamii. Na nafasi pia ya kuongea kitu chochote kuhusiana na hizi Eagle Entertainment Awards. Hasa kwa swali langu ni kwamba wewe kama wewe ni mwaka wako kwanza wangapi kushiriki hizi tuzo za Eagle Entertainment Awards, kwa maana ya kwenda kutazama na kushiriki na kuangalia na nini?
Huu ni kishiriki mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tatu. Eagle Entertainment nimeijua 2022, nimeshiriki, nimehudhuria, nimeona wanavyofanya kazi, nimepata bahati tena ya kushiriki 2023 na huu utakuwa ni mwaka wangu wa tatu 2024 kuweza kushiriki Eagle Entertainment.
Kwa miaka hiyo ambayo imekwisha pita, unasema kwamba umeshiriki, kipi ambacho kimekuvutia zaidi?
Ni namna wanavyoweza kupangilia mambo yao, ni namna ambavyo wanaweza kuwaunganisha vijana, namna ambavyo kwanza wanaweza kuwathamini vijana na kuweza kutambua kazi vijana wanazofanya na kuweza kuwakaribisha kwenye jukwaa moja la kuwapa pongezi. Eagle Entertainment ni jukwaa ambalo linakutanisha vijana wengi sana, kuwapa connection, kuwapika, kuwalea. Kuna watu wengi mno ambao kupitia Eagle Entertainment walikuwa mtaani, lakini wamejoin kwenye familia ya Eagle Entertainment. Sasa hivi wamekuwa ni watu ambao tofauti kabisa, ambao hata kipindi cha nyuma usingewazania kama wangeweza wakafika kwenye hiyo level ambayo wamefika. Wamekuwa ni watu wa kuaminika, ni watu ambao wanajitoa, wanafanya kazi. Eagle Entertainment kwa kweli imejipanga waga na safu ya uongozi ambao imekamilika. Kuanzia vijana wake, wamekuwa ni vijana ambao ni waaminifu, hata kama ukiwaitia kazi ni watu ambao wanafika on time kwenye kazi ambayo walioitiwa, wanathamini wateja wao. Kwa hiyo Eagle Entertainment ni platform ambayo ni ya vijana. Kiukweli ni ya vijana, nina mchango mkubwa sana kwa vijana.
Na nakiri maneno yake kwamba Eagle Entertainment ni kitu ambacho kinachangia kukuza vijana. Mkuu amesema hapa. Bwana mkuu,
Naam.
kwenye Eagle Entertainment sasa hivi wameenda zaidi na wameikuza mpaka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni mikoa yote ya kanda ya Ziwa inaenda kushiriki.
Sawa sawa.
Unadhani kwa vijana wetu hapa Sengerema, kwa jinsi mtazamo wako unavyowaona, ushindani utakuwaje? Wataenda na tuzo au kwamba tuzo zitatoka hapa Sengerema kuelekea sehemu nyingine, ama tuzo zitabaki hapa hapa wilayani?
Kwa namna mimi ninavyowaamini vijana wetu hapa wilayani wanavyojituma na wanavyopiga kazi, mimi naamini hamna tuzo itakayochomoka hapa wilayani. Naamini uwezo wao. Kuna wengine nishafanya nao kazi wengi, naelewa uwezo wao. Kuna watu wengine huko tushawapa connection kwenda kufanya kazi sehemu fulani fulani. Kwa hiyo tunaamini uwezo wao. Ni vijana ambao wanajituma, vijana ambao wana discipline na wanajielewa wametoka wapi na wanataka waende wapi. Kwa hiyo sina shaka kabisa na vijana wetu wa hapa wilayani.
Tuzo tutazichukua.
Tunachukua.
Wanadada hoti, tazama pia wanaweza kitu cha kuongea.
Yeah, pia na swali la kumuuliza wewe, kama wewe Mtanzania ama mwanajamii, unaonaje kuna maendeleo ambayo labda yashafanyika? Kuna maendeleo labda tumepata kutokana na hii entertainment ambazo zinafanyika?
Maendeleo yapo. Maendeleo yapo ni mengi. So kidogo, yapo ni mengi sana. Nichukulie kwa mfano. Unaweza ukawa siku moja tu ukampa mtu idea. Njoo kwenye usiku wa tuzo, usiku wa Eagle Entertainment, tengeneza juisi, njoo uza pale. Ile siku akija kuuza pale kwenye Eagle Entertainment, hiyo siku moja tu, huo siku mmoja, Unamfungua kifikra na kimtazamo kabisa juu ya swala zima la kujitegemea na swala zima la kibiashara. Hapo unakuta kesho tena ameenda kufungua sehemu ambayo ameenda kufungua kijiwe chake, ameanza tena kuuza juisi. Lakini chanzo kilikuwa ni Eagle Entertainment. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kukuza vijana, sehemu ya kulea vijana, sehemu ya kuwapa connection vijana, kuwapa nafasi ya vijana kuweza vile kufanya vile vitu ambavyo wana ndoto navyo, lakini namna ya kuweza kuvitimiza wanabebwa na platform ya Eagle Entertainment. Kwa hiyo Eagle Entertainment ni sehemu ambayo inakutanisha vijana wengi sana, vijana ambao wana uwezo. Kwa hiyo kiufupi mimi sina wasiwasi kabisa.
Okay, wewe kama ushachukua ticket lakini
Mapema sana. Mimi sio kwamba nimeshachukua tiketi, mimi nauza tiketi.
unauza ticket. Ticket ni shilingi ngapi?
Nauza tiketi.
Mwambie watu ambao hawana ticket mpaka sasa hivi.
Tiketi ni shilingi 10,000. Tumefanya shilingi 10,000 kwa ajili ya kubalance. Hatutaki sisi tuwakose watu. Tungeweza tukafanya 100,000, tunaweza tukafanya 70,000, lakini tumeweza kuweka kiwango kile ambacho Mtanzania namna yoyote ile anaweza akakifikia na akahudhuria kujoin kwenye familia ya Ngoko Entertainment kwa ajili ya kukutana na vijana wengi, kwa ajili ya kubadilishana maarifa, kupeana maujuzi. Kwa hiyo tiketi ni shilingi 10,000, zinapatikana sehemu nyingi tu hapa wilayani kwenye maduka tofauti tofauti, ikiwepo na mimi mwenyewe. Ukiniona mimi mwenyewe tiketi yako umeipata.
Unapatikana sehemu gani?
Napatikana soko kuu.
Soko Kuu.
Ndio.
Okay. Unamalizia?
Malizie.
Okay, hii hapa ni Ngoko TV Get the Attention na mimi hapa ni Salma Msangi, niko na mwenzangu Mzee Fungwe, na umesikia mitazamo ya watu ama wanajamii wanaongeleaje hili swala la Eagle Entertainment Award, na wamezungumza mengi. Sasa wewe kama Mtanzania na wewe kama mwanajamii wa hapa Sengerema unasubiria nini kuchukua tiketi?